بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال عز وجل: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika siku takatifu, siku za kuzaliwa mwanadamu mkamilifu ambaye alitaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ziumbe wake wote, akapewa sharaf ya kwamba yeye atakuwa ni sayyidul khalqi na ni afdalul anbiyai wal mursalin. Makumbusho au munasaba uliobarikiwa unaotukumbusha sisi mazazi ya mwanadamu huyu mtukufu ambaye alibadilisha mwenendo wa historia, akahakikisha uadilifu, akaeneza rahma katika jamii, jamii ambayo ilikuwa imedidimia kwenye udhalimu na kwenye unyanyasaji na kwenye kila aina ya maradhi ya kitabia na ya kinyendo. Kwa muda mfupi akaweza kuibadilisha jamii ile na akaifanya ni jamii bora inaostahiki kuongoza ulimwengu. Mwanadamu ambaye aliondosha uwinga, akasambaza elimu, akaikitisha imani katika nafsi za watu, akaondosha ukabila na utaifa na kila yale ambayo yalokuwa yakiwagawanya Waislamu au wanadamu katika misingi isokuwa ya maana, na akawaokoa zizazi baada ya zizazi na maradhi ya jahilia, na akauongoza ubinadamu kwenye utukufu na utakatifu mpaka ukasiri umma wake ukastahiki kuambiwa na Qur'ani ni khaira ummatin ukhrijat linnas. Katika khutba ya leo tunataka kuzungumzia kama unwani inavyotuambia kwamba almaulidu nabawiyu sharif munasabatun limaarifati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa ta'rifu bihi.
Siku kama hizi ama munasaba kama huu ni fursa kwanza yetu sisi tunayemwamini, tunayemkubali, tunayemfuata, kumwelewa ni nani tunayemfuata, ni nani tunayemwamini. Pili, baada ya kumwelewa, ni fursa pia ya kuueleza ulimwengu na wale ambao si katika sisi, mtu huyu ni mtu gani, ako na kiwango gani, nafasi yake ni ipi katika huu ulimwengu. Lakini la pili haliwezi kupatikana kabla ya kukamilishwa la kwanza. Huwezi kumweleza mtu ama kumtangaza mtu, haliwezekani kueleza kitu ama kukitangaza kitu kama wewe unaotaka kukieleza au kumweleza huyamfahamu ni nani. Na moja katika falsafa kubwa ya kuhuisha maulidi, mbali na mengi yanaofaa na yanaostahiki kuendelezwa, ya kutunga mashairi, ya kuimba kasida, ya kuterema na kushasha, ya kushangilia, lakini ruhu ya maulidi ni kumfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu propaganda ni chombo hatari sana. Na tangu alipopewa utumi siku ya kwanza, alipotangaza kwamba inni rasulullah, tangu siku alipoambiwa toka uende ujieleze, wanze na familia yako, wa andhir ashiratakal aqrabin, toka alipoambiwa jieleze wazi sasa kwa watu wote, fasda bima tu'mar. Silaha mbaya mbali na jihadi, sisi tuangalia sana masala ya vita vya mapanga, kwamba walipigwa Waislamu, waliteswa, waliwekewa vikwazo vya kiuchumi, walitolewa katika mji wao. Yale yote yalikuwa na athari, lakini chombo cha hatari zaidi kilikuwa ni chombo cha propaganda. Chombo hiki kilitumika mapema sana na wale wapinzani wa Bwana Mtume Muhammad kwa minajili ya kuchefua shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa minajili ya kuwakingiriza watu, yani kuwapinga watu wasimpe masikio, wasimsikilize, wasimuelewe ni nani, mpaka ikafikia hadi kama ziswa munazotolewa katika maulidi, ule bwana mmoja akawa akitoka nyumbani kwake kwenda sokoni yuatia pamba kwenye masikio yake, sababu ametahadharishwa kwamba huyu bwana ukimsikiliza atakutukua tu. Sasa yeye akaona la kufaa ni atie pamba masikioni, ili lau pale barabarani ama sokoni atapisana na yeye au atampata yuwasoma Qur'ani ama yuwatangaza Uislamu, hatapata kusikia. Na huyu bwana sijui aitwa Tufail bin nani, na hapa ndipo nitakuja kwenye ile muhimu tu ielewe sera. Hakuwa, kwa lugha ya kisasa, hakuwa ni chokoraa, alikuwa ni katika mabwana, ni katika watu wanaotegemewa, ni katika watu ambao kukihitajika ushauri henda kushauriwa yeye. Sasa nataka uone ile influence ya propaganda iloweza kumwathiri mtu kama huyu mwenye akili yake, Mwenye busara yake, akaweza kufikia hadi ya kufanya mambo ambayo mtu mpumbavu wa kawaida hawezi kufanya. Athari ya propaganda. Kisha ye mwenyewe akakaa akajiuliza, lakini mimi haya mambo niyafanyayo haya ni mambo ya akili? Mimi nina akili yangu, mimi nina kipimo changu, mimi naweza kuelewa la sawa na la makosa. Kwa nini ninyimwe kusikiliza maneno? Propaganda ambayo Uislamu wakataa fikra hii. Uislamu wakataa fikra msikilize fulani usimsikilize fulani. Uislamu umejenga msingi wa aya ambayo makhatibu wote mara nyingi wakimaliza hutuba zao hupenda kumaliza na aya hii. Sijui basi huielewa. Nele alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Angalia nuzuri hii aya ya wasifu wale watu ambao husikiliza maneno kisha wakafuata yalo mazuri zaidi. Utajuaje mazuri ni yapi kama husikilizi yote? Utajuaje mazuri zaidi ni yapi? Wewe ukipewa chakula aina mbili tatu kwenye sinia, ili uhukumu kizuri zaidi ni kipi, utafanyaje? Utakula kimoja tu peke yake kisha unene hiki ndicho kizuri? Itakubidi uonde zote kisha ndio utoe hukumu kwamba hiki ndio kizuri zaidi. Huu ndio msingi wa Kiislamu. Sasa mapema wao waliona hakuna silaha faali ambayo inafanya kazi sana kama silaha ya nini? Ya propaganda. Ndipo kukaanza kahin, sahir, majnun, huyu ni mandazimu, simsikilizeni, huyu ni kuhani, huyu ni mganga, huyu. Na hazikusimama hapo. Mkiangalia kwa wale wa siku hizi watu wapenda zaidi kusoma kwa kuona kuliko kwa cha kuandikwa, yani movie. Wapenda sana watu kusoma kwa kuona ama kwa kusikia, sababu tuko katika ulimwengu wa media na ulimwengu wa utandawazi. Katika mjadala muhimu ambao mkipata nafasi nendani mkaurudie tena, ni mjadala uliokuwa baina ya Jaafar bin Abi Talib na baina ya Amr bin al-As Habasha, pale walipokwenda Ethiopia. Waislamu walipogura kwenda Ethiopia chini ya uongozi wa Jaafar bin Abi Talib, Makureishi wakapata habari, wakamtuma Amru bin al-As na wapili, kwa sababu wao walikuwa ni watu wana urafiki na Najashi, urafiki mrefu, na wakaona hawa ndio wataweza kumwathiri, wakampa na zawadi. Lakini Najashi alipokuwa si katika wale watu wa kutia pamba masikio yao, ni katika wale yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Amr bin al-As akianza, isomeni ile ama nendani mkaisikilize zile hoja alikuwa akizitumia Amr bin al-As kumkinaisha Najashi kwamba hawa ni watu wameasi kwao, wamekuja huku, sisi tumekuja kuwafuata, tupeni. Kwa nini niwape? Wakale wameharibu jamii, sijui wamefanya kadhaa, huleta migawanyiko. Ziangalieni zile zote alikuwa akizizungumza Amr bin al-As ilikuwa ni propaganda, na propaganda ni ile inaobadilisha zuri mara nyingine likawa lema. Yani huyu amekuja kutupokonya miungu 360 hutupa Mungu mmoja. Angalia ajabu hii. Na leo tumefika hapo sisi. La kushangazwa na la kustaajabiwa ni watu kuabudu miungu 360 waliowatengeneza kwa mikono yao. Lakini Amru amelifanya lile ndio takatifu na ambalo lastahiki kustaajabiwa ni watu kumwabudu Mungu mmoja alwahidul Qahhar. Propaganda. Tukaja napotaka kufika mimi leo, sitaki kuzungumza kuhusu propaganda. Chombo hiki hakikuwatwa. Tumekuja mpaka kufika leo katika ulimwengu wa maendeleo wa elimu, wakawa waendelea kumchafua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka tukafika kwa Salman Rushdie, ambao juzi nafikiri mumeiona habari yake, alivodungwa visu karibu mara 20 na kitu. Baada ya muda alikuwa hapatikani. Juzi alikuwa kwa Amerika, alikuwa na lecture kubwa katika holi, kutoka kijana wa miaka 20 na kitu akamwahi, ingawa hakufa. Akaja na kitabu chake anachokiita Al-Ayatu Shaitania, ambao ndani ni kumchafua tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayakusimama hapo, tukaja mpaka tukafika mwaka wa 2006 kama mnavyojua, na yale yaliyotokea ya kuchora cartoon Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mara pale mara pale, zile zote ni nini? Yale si mambo ambayo hufanyika tu, ni ile ile siasa ya kina Abu Jahli, ni ile ile siasa ya kina Abu Lahabi na kina Mughira na kina Abu Sufyan, ilokuwa ni kutowapa nafasi watu ulimwenguni wakamfahamu huyu mtume ni nani. Na shida yetu sisi, ukiketi sana ndani ya nyumba hukosa kufahamu nje ya nyumba huendelea nini, na unapoyasikia yale yanayoendelea nje, mara nyingi mizani yako katika kuyapima wayapima kwa yale yaliyoko ndani ya nyumbani kwako. Twakosa kuelewa mabadiliko yanayoendelea ulimwenguni na ni khitab gani twahitajika kuzungumza na ulimwengu katika minasaba kama hii ya Maulidi. Sisi bado tuko pale pale, nyaka ngia nyaka toka, ni bid'a si bid'a, hufaa haifai. Yani tuko katika niqash dakhili ambazo yule aliyoko katika nde ya boma anaposikia mambo yale haelewi kamwe kuzungumzwa nini, na yeye anakiwa atakumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo mahala ninapotaka mimi muhimu sana. Kijana wa leo wa Kiislamu twamlaumu, na kweli minal asaf, fanyeni uchunguzi, waulizeni vijana wa leo maswali ya kimsingi kuhusu sera na kuhusu maisha ya mtumi wao, majina yake, mtu ambaye aweza kuisoma tu nasaba yake mathalan, afike angalau kwa babu wa sita ama kwa babu wa saba. Utampata anayefaulu ni ule ambaye ima alipitia madrasa ama ana uradi wa kusoma maulidi, ameuhifadhi ule mlango wa barazani. Na hapa ndo tutakuonesha kazi inaofanya yale maulidi. Wakati huo unapouhifadhi ule mlango wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, sio wasmuhu Shaybatul Hamdi humidat khisaluhu Saniya ibn Hashim, endelea mpaka mwisho. Sasa ukizihifadhi zile, angalau waweza kunena ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Lakini wale ambao sasa hawako kwenye haya, wako mitandaoni, mitandao ambayo hatuna kontroli nayo katika kuwa feed thakafa Jamii zetu. Ndio ile leo mimi hunena kila siku, utamkuta kijana leo aweza kukuhisabia player wote wa timu zote zinazoteza ligi ya Ulaya. Si timu yake peke yake, timu zote, timu 10, 15, 20. Aweza kuhifadhi kumbukumbu za mabao za mwaka jana, mwaka hunu, miaka mitano iliyopita, mpaka dakika na nukta lilofungwa bao lile. Ukija kwenye mambo ya mipira, ukienda katika mambo sasa ya sinema, kuna wenye kuhifadhi maactor na maactress. Ukija sasa katika masala ya hizo zipindi zimezongia majumbani kwa wanawake, kumbuka tulipokuwa vijana, wakati hono hakuna TV, ni Costi na Zinji hapo, sio? Kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa akiweza kukumbuka nguo ikirudiwa kwenye sinema ilivaliwa kwenye sinema gani, alikuwa aweza kukumbuka. Kwa hivyo zile hoja, majuzi nikizungumza na jamaa, kuna zile hoja kichwa changu hakishiki, hakuna, mimi siwezi kuhifadhi mambo haya, hakuna, ni hujayapenda. Kwa sababu kama alikuwa huwezi kuhifadhi majina haya, hungeweza kuhifadhi majina yale. Akili ni ile ile, lakini pale ulikuwa wewe ni mahala wavutiwa, wapapenda, umepashika. Sasa hapa ndipo mahala muhimu sana tumfahamishe kijana wa Kiislamu kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Na katika kumfahamisha mtume leo hasa pana haja kupitia ngazi zifuatazo. Kwanza, mara nyingi sisi twarukia kwenye sera, ambayo ni makosa, ama kwenye tarikhi, kwa sababu kwenye tarikhi hakuna 100% ya ukweli kila kinachozungumzwa, kuna mengine yana matatizo. Lakini kuna mahala pa kwanza pa uhakika 100% ni jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alivyozungumzwa na Mola wake katika Qur'ani. Na leo kuna baadhi ya ulamai wameandika vitabu maalumu kuhusu sera ya mtumi, lakini kwa maelezo ya Qur'ani, si kwa maelezo ya hadithi wala ya sera wala ya tarikhi. Mmoja akiwa ni Al-Allama Ayatullah Al-Sheikh Jaafar As-Subhani, katika silsila ya tafsiri yake takriban juzu 8, mmoja katika kitabu ameandika Ash-Shakhsiyya Al-Muhammadiyya fi Al-Qur'ani Al-Karim. Na kuna aya tungu mzima katika Qur'ani zatupa sisi taswira muhimu, mtumi ni mtu gani, ana nafasi gani, sifa zake ni zipi, utendakazi wake ulikuwa namna gani. Hapo ni pa kwanza aelezwe. Pili, tuteremke sasa kwenye sera na vitabu vya tarikh alivyozungumzwa, ambazo simande ya mwenye kunena mmoja katika wanazuoni na lam yatruk saghiratan wala kabira. Maulama wetu walikuwa karibu wamuhisabu na nyee zake na nchi zake ni ngapi, mpaka walivyomueleza kimo chake, urefu wake, upana wake, namna anavyotembea, namna anavyokula, namna anavyoingia chooni, mambo madogo na mambo makubwa. Tatu, tumweleze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyoelezwa na maulamai wa Kiislamu. Kwa na hizi kazi zimefanywa. Mmoja katika aliofanya kazi hii muhimu sana ni katika maulamai wa Ahli Sunna, Al-Qadhi Iyadh. Al-Qadhi Iyadh ana kitabu anakiita Ash-Shifa, kitabu muhimu sana ambacho kimemzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nne, pa mwisho ambapo ndio nataka kumalizia hutuba yangu na ndio kiini cha mada ya leo, pana haja pia, si kwa sababu sisi hatutaka kuthibitisha yetu kupitia wanasayansi ama kupitia wataalamu wasiokuwa Waislamu, la, Sisi Qur'ani ndio asdaqul qawl, asdaqul hadith. Maulama wetu wategemewa zaidi katika kumfahamu. Lakini katika ulimwengu wa utandawazi leo na ulimwengu ambao kuna watu ambao waweza kuwa wao hawaoni uzito wa Qur'ani, kuna watu ambao waweza kuona hawaoni uzito wa nini, wa sera na hadithi, hawaoni uzito wa maneno ya maulama wetu. Hawa ni muhimu wasikilizishwe maneno ya wataalamu wao, wale waliokuwa munsifin, sio wale waloketi wakichafua. Kuna grupu mbili Ulaya ama Magharibi. Kuna grupu ambayo ni ndogo sana inaoendeleza fikra ya propaganda, ikiwa nyuma yake kuna nguvu za kisiasa na za kikoloni, wana malengo yao ya kikoloni. Lakini kuna wasomi ambao hawakuathirika na mirengo ya kisiasa, hawakuathirika na malengo ya kikoloni, wamekuwa maudhuiyin, yani wamemsoma mtumi kama mtu. Hawa ni muhimu sana, na nawaomba vijana wasome vitabu hivi, vimeandikwa na vitabu. Mimi nimekusanya maneno hapa ya zaidi ya wataalamu 20, lakini sidhani kama naweza kuyasoma hapa yote. Nitawasomea baadhi muone watu wamemzungumza mtumi kwa uzito gani, watu wameizungumza Qur'ani kwa uzito gani. Mmoja ni huyu mwanachuoni ama mtaalamu aliosoma Uislamu vizuri sana, anaitwa Lord. Penda msikilize sana huyu asema nini, na nitajaribu kusoma kwa Kiswahili moja kwa moja bila ya kusoma Kiarabu ni fasiri kwa sababu ya kutunga wakati. Huyu asema, nilifikiri nikamuomba Mungu miaka 40 ili anisaidie kufika kwenye uhakika. Yani uko kwenye research ya miaka mingapi? 40. Na baada ya kufanya research asema nikimuomba Mungu, nikimrai, ibtahaltu, nimetumia neno ibtahaltu, nikimrai Mungu aniongoze kwenye uhakika ni upi. Kisha asema na sina budi sasa baada ya miaka 40 nikubali kwamba moja katika ziara zangu nilizotembea East, yani maeneo ya Waislamu, ilinijaza mimi heshima kuiheshimu dini ya Muhammad nilivyotembea, dini ambayo yamfanya mtu amwabudu Mwenyezi Mungu kila siku na kwa maisha yake yote, sio siku za Jumapili peke yake. Sikilizeni vizuri sana. Dini ambayo yamfanya mwanadamu awe na mahusiano na Mwenyezi Mungu kila siku, sio siku za Jumapili peke yake. Na hakika mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameniongoza kwenye Uislamu uliokuwa ni hakika ya kukita katika kifua changu, na akanijalia mimi nipate furaha na utulivu wa kihakika. Aendelea asema, nalikuwa katika shimo lenye giza, lakini Uislamu ukanitoa mimi katika mawanda ya ardhi penye mwangaza wa jua, na nikaweza kuvuta hewa iliyo safi. Huyu si mtu wa kawaida jamani, ni katika wasomi wakubwa. Kisha sasa, na mahala muhimu ni hapa, amzungumzia mtumi ni mtu gani? Anena hakika huyu nabii wa Kiarabu, mimi namnukuu yeye, wala si hatuna nabii wa Kiarabu, si tuna nabii wa wanadamu wote. Huyu nabii wa Kiarabu ana tabia zenye nguvu Na ana shakhsia yenye mizani iliyotujwa na ikajaribiwa katika kila hatua ya hatua za maisha yake. Hakuna upungufu kabisa. Na kwamba sisi ulimwengu wa leo twahitaji sampuli iliyokamilika itakayokuweza kutekeleza haja zetu za kimaisha. Kwa hivyo shakhsia ya Muhammad takatifu ndiyo pekee inaoweza kuziba pengo hiyo, ndiyo pekee inaoweza kuziba pengo hiyo. Yeye ni kioo kinacho reflect akili ikikuwa yataka ifike wapi, ukarimu na ushujaa ukikuwa wataka ufike wapi, subra na upole wataka ufike wapi, mapenzi na kusamehe na unyenyekevu wataka ufike wapi, na tabia zote za kimsingi zinaomjenga mwanadamu ukitaka kuziona kwa ukamilifu wake muangalie Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Huyo ni Lord. Msikilizeni Michael Hart. Huyu Michael Hart ni yule alotunga kitabu akatagua watu 100 muhimu bora ulimwenguni. Ana kitabu haswa amekiandika, anakiita watu 100 Al-Khalidun, yakiita Al-Khalidun. Katika watu 100 wa kwanza amemwanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu si Muislamu. Sasa nataka niwanukulie pia maneno yake alipokuwa mzungumza Mtume, amemzungumza vipi? Anena hakika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndiye mwanadamu wa pekee katika historia aliyofaulu mafanikio yasokuwa na mpaka katika mawanda ya dini na dunia. Narudia, katika mawanda ya dini na dunia. Yeye aliweza kutangaza Uislamu na kuusambaza mpaka ukawa ni katika dini muhimu ulimwenguni. Akawa ni kiongozi wa kijeshi, wa kisiasa na wa kidini. Na pamoja na kupitiwa na karni 13, leo ni 14, yeye azungumza wakati huo alipoandika kitabu. Na pamoja ya kupitiwa na karni 13 kufa kwake, athari yake bado yaendelea kujadidika kila siku. Na waliweza waliomuamini kusimamisha empire kubwa katika ulimwengu iliyonyoka kutoka India mpaka Atlantic Ocean. Yeye au empire hiyo ndiyo kubwa zaidi katika historia mpaka leo ulimwenguni. Wamesambaza Uislamu katika kila mui walioingia. Na Mtume Muhammad ndiye masuli wa kwanza na wa pekee aliyojenga misingi ya Kiislamu na nyendo za kijamii na za kimaadili na misingi ya miamala baina ya watu, na Qur'ani peke yake ndiyo iliyoweza kuwafikisha Waislamu hapa walipofika. Qur'ani peke yake. Hawaropokwi hawa, wazungumza zitu mbele ya wasomi na zaidi ya hapo. Mmoja asema kitu peke yake, na hapa napenda sana wale watu watakao kuzungumza Qur'ani sijui kadhaa, Qur'ani kadhaa. Huyu asema kitu peke yake kilichonifanya mimi ni muamini Muhammad ni jinsi alivyozungumza uundaji wa mwana matumboni na stages anazopitia kabla ya miaka 1400. Hii ni miujiza. Mtu awe na akili namna atakayokuwa, awe na akili ya Arasto na Aflatuni na Sakrati na wote, kwa sababu kuna zitu za kifilosofi peke yake waweza kuzitabiri zitakuja baada ya miaka 1000, lakini mambo ya kisayansi kabla hayajapita kwenye tajruba. Watu leo ndo wameanza kutengeneza zombo za kumuona mwana matumboni namna anavyokwenda, si wakati ule. Leo Mtume anapokuja kuzungumza kwamba ni alaka thumma mudghatan thumma kasauna, asema hili la hakikisha kwamba huyo alikuwa azungumza kwa usaidizi wa mbingu, hana uwezo wa kuweza kuzungumza Mambo yale katika wakati wa utaalamu ulivyokuwa hauwezi kufikia pale. Roger Garaudy, huyu ni katika mwanafilosofi, alitembea katika kila dini, mwisho akafika kwenye ukomunisti, akaamua kupinga dini zote, yuwatafuta haki. Mwisho akaamua kuutafuta Uislamu. Ameandika vitabu vingi, tamaliza na yeye wakati hauniruhusu. Katika mambo aliyonena yeye asema kwamba wakati nikisoma hadithi za mtu huyu, yani Muhammad, hadithi iliyonisimamisha mimi, kwa sababu yeye alikuwa ni mwana mageuzi na ni mwanaharakati na amefungwa. Hadithi kubwa ni pale Mtume alipowaambia masahaba zake, rajana min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar. Hii hadithi sisi twaisoma kila siku, lakini hii hadithi ndio ilimbadilisha Roger Garaudy fikra zake. Watu watoka kwenye vita, wengine wameuawa, wengine wamekatwa mikono, wengine miguu. Wakiingia katika mji, Mtume awasimama awaambia, sisi twatoka kwenye jihadi asghar, yani toto, twenda kwenye kubwa sasa. Subhanallah, hiyo kubwa ikoje? Wama huwa aljihadu alakbaru ya Rasulallah? Awaambia jihadun nafs. Sasa msikilize Roger Garaudy asemaje. Asema inna hadha almawqifa an-nabawiy alazim, msimamo hunu wa mtumi mtukufu, darsun ham, ni darasa muhimu sana, liulaika thauriyin, kwa wale wana mapinduzi, akiwa yeye ni mmoja, kila mwana mapinduzi, alladhina yuriduna taghyira kulla shay, ambao wako tayari kubadilisha kila kitu isipokuwa nafsi zao. Hapa miftahu taghyiri iko hapa. Kila mmoja leo ni mzungumzaji wa mabadiliko, lakini kila mmoja aulizwe, safari yako ya kuibadilisha nafsi yako ilianza lini mpaka utake kuanza safari ya kubadilisha jamii? Umemwona Roger Garaudy ameiona wapi? Huyu ni mwanaharakati, amejaribu mabadiliko mengi ya makongamano, ya masemina, ya kubadilisha wabunge, ya kubadilisha kadhaa. Yote haya yasema mahala anapopataka mtumi pa kuanza safari ya mabadiliko, kila mmoja yuko tayari kuzungumza mabadiliko, ila wakati wa mabadiliko ya nafsi yake. Na hadithi yaturudisha kwamba nuqtatu intilaqi thaura, nuqtatu intilaqi taghyir, ile sehemu ya kwanza inapotaka kuanza mapinduzi na mageuzi ni wapi? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadhabat Thamud. Siku moja niliwaambia, narudiani tena Suratu Shams kama sikukosea. Mwenyezi Mungu ameapa ziapo 11. Ameapa mara 11. Wewe ukinena wallahi maana yake kuna jambo zito, lakini ukianza wallahi billahi tallahi kuko hali gani yani? Sasa zifanye paka 11. Sasa washamsi wa duha wal qamari wan nahari wal layli wa samai wal ardi wa nafsin, mpaka akafika kwenye kiapo cha 11. Taban katika kila aya kuna ziapo ziwili, msiniulize 11 umezitoa wapi. Washamsi cha kwanza, wadhuhaha kiapo cha pili, walqamari tatu, wama talaha cha nne, sio? Utazipata mpaka akifika wa nafsin wama sawaha cha 11. Ataka kututhibitishia nini ya Allah? Sidhani katika Qur'ani kuna mahala pameapo kwa urefu namna hii, ama ni pachache. Atatwambia wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Ataka kutuambia mafanikio, mageuzi, mabadiliko yaanza wapi? Qad aflaha man zakkaha. Hapo sote tuko tayari kuzungumza corruption, Lakini hakuna ako tayari kujiuliza yeye umo kwenye corruption ama hamo. Swala waniuliza, kwani corruption si bwana, sisi hata hatuko kwenye utawala, tutajepa vipi mashamba na nini? La, umekwenda karamuni, umetukua zaidi ya mahitaji yako, ni aina ya corruption. Ikiwa wewe ukile chakula cha siniani kimekubabaisha, badala ya kutunda sambusa mbili umetunda tano, je, utakapokuziona milioni 5 za kaunti? Kwa hivyo wewe ulotunda sambusa tano mahala pa kutunda mbili na alotunda milioni 5 kwenye kaunti ni sawa sawa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayaangaliwi madhambi ni ngapi umetukua, yaangaliwa msukumo wa fasadi ulioko nao ndani ya nafsi uko kiasi gani. Sasa tujiulize jamaa, tulioko kwenye corruption ni wangapi? Ha? Na mifano tele mkitaka niwape. Ni wangapi katika sisi umekwenda hospitali ama umekwenda kukata tikiti ama nini, kuna watu watano, wewe una lazima uwaruke watu wote watano, kwa sababu ule aliyoko pale alikuwa mwanafunzi wako, ni rafiki yako, watumia influence ya kukiuka nidhamu, ni corruption. Lakini kwa picha ndogo, wewe kesho utakapokuja kwenye listi ya tenda utarukisha mtu kutoka namba 5 mpaka namba ngapi? Kwa sababu wewe ile msingi wa fasadi uko nao. Na hii system ya education ni moja ya tulelea katika misingi ya kicorruption. Na haya ni mambo inshallah tutayazungumza siku nyingine tukipata nafasi. Ndugu zangu wapendwa, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ataka aelezwe watu wamfahamu ni kiumbe aina gani. Nimalize hutuba yangu kwa mambo yaliyotokea wiki hii na watu tumewakosa, mmoja akiwa ni al-Ustadh al-Sheikh Muhammad Salihu ambaye ni imamu alikuwa wa msikiti wa Jamia Mosque, ni shekhe, ni mwanachuoni ambao ameutumikia Uislamu kwa muda mrefu, na Mwenyezi Mungu akamuonda kwa maradhi na akasubiri na mpaka ikafika hatima yake. Jana usiku tumepata habari pia ya kumkosa mmoja katika viongozi wa jamii yetu, naye ni Chief Majidi. Mwenyezi Mungu amemkhtari na yeye baada ya safari ndefu ya maradhi na kuondwa. Vile vile tumemkosa mmoja katika wazazi wa maratibu wetu hapa, mama tulimzika jana na wengineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu, na nitawaomba baada ya salati dakika 5 tuwasomee matayasara minal Qur'anil Karim kwa wale ambao hatukubahatika kwenda kuwazika. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.